Jeremiah mlango wa 29, tusome mstari wa 10 na ule wa 11. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao walikuwa katika nchi ya mateka, nchi ya utumwa, nchi ya Babeli, baada ya kuasi neno lake Mwenyezi Mungu. Na neno linakuja kwa hawa watu mateka hawa kupitia kwa nabii Yeremia kwamba waambie hawa watu kwamba licha kwamba wako katika nchi ambayo ni ya utumwa, wako chini ya kifungo, mimi Mungu ni Mungu wa ahadi, ni Mungu ambaye ninawajua, na kwa hakika kuna siku ambayo itafika nitawarejesha katika nchi ambayo ni yao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wako katika nchi ya Babeli, nchi ya utumwa, na unajua maisha ya kukaa katika utumwa, afadhali hata ya kukaa katika ile refugee camp. Maisha ya kukaa katika utumwa, unakuwa ni mtu ambaye huna mamlaka yote. Kila ambacho utakula, kila ambacho utakunywa, kila ambacho utavaa na kufanya kitategemea na yule ambaye anakumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaambiwa kwamba nyinyi watu wa Israeli mko katika nchi ya utumwa, pandeni vyakula, mle, mnywe, eh? Wale ambao ni mabinti wametosha wa kuozwa, waozwe waolewe, wale vijana wenu na wakaoe, wakazaane, mjenge nyumba mahali mpo, mstawi. Baada ya miaka 70 mimi Mungu nitarejea ili kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Waliambiwa kwamba Mungu atawaonekania. Nami najua kwamba umeishi labda miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 40, 50, 60 ama mingapi. Unahesabu. Kuna wengine wanasema kwamba wanahesabu tu miaka ile ya kuondoka. Ninanena nawe na nikisema kwamba kuna Mungu ambaye ni ahadi. Umekuwa ukimngojea Mungu. There is a God in heaven, Mungu ambaye anakuja ili kujibu maombi yako. Haijalishi umeishi muda upi, wewe zidi kuwa na tumaini, zidi kumtumainia Mungu. Fanya maisha yako na Mwenyezi Mungu, uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uwe ni uhusiano ambao ni bora, kwa sababu atakuja kukurejesha siku moja. Ana mpango ambao ni mwema katika maisha yako, ni mpango ambao ni mzuri wa kuleta ufanisi, sio mpango wa kuleta majeraha, sio mpango wa kuleta magonjwa, sio mpango wa kuleta maafa, bali Mungu anajua mema, anatuwazia mema na ametupangia mema. Hata baada ya korona, iwapo korona itaisha ama itaendelea, ninanena na mtu ambaye yuko hai. Wewe uko hai kwa sasa, ninakuhakikishia kwamba utakuwa hai katika jina la Yesu. Tutazidi kuishi ili kwamba tutoe ushuhuda. We will be the remnants. Kila mara Mungu anaacha watu ambao watatoa ushuhuda, wale ambao watakuja kushuhudia kwamba hey, there was corona and we survived. Kulikuwa na mambo fulani fulani nasi tukahifadhiwa naye Mwenyezi Mungu kwamba tukatoa ushuhuda. Ombi langu kwamba Mungu anapofanya njia nyikani, akafanya njia ambayo utatembelea, wewe utapita. Anapoyaleta yale maji katika nyika, katika jangwa, mahali palipokauka, akayaleta yale maji ili kwamba wewe ukapate kunywa kutoka katika yale maji ambayo ni chemchemi ya uzima wa milele, maji ambayo ni ya chemchemi ya baraka. Tumeahidiwa uzima tele tele kwa wale ambao tunamwamini Mungu. Kuwa na tumaini. Ulipoiona leo ama jinsi ulivyoiona leo, utaiona kesho. Utaona mwezi wa tano, utaona mwaka huu ukitamatika, utaona mwaka ukija na mwingine na mwingine, kwa sababu Mungu anatupenda na anatuandalia mambo ambayo ni makuu. Zidi kuwa mtu ambaye ni wa imani, mtu ambaye wa kutumainia. Haijalishi unapitia lipi, Mungu anakupenda. Naomba nawe baba, naomba nawe.